مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى taqallaba uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, fursa hii muhimu nichukue ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tunasema Mwenyezi Mungu ndo mudabbirul amr, ndo anayepanga mambo. La yaqau wa yakau wa sayaqau illa min amrih, halijawahi kuwa na haliwi na halitokuwa ila kwa kutaka kwake. Qadirun wa muqtadirun wala yahdithu hadithan illa biqadaihi, haliwi lenye kuwa ila kwa matakwa yake, wala halizuki lenye kuzuka. Leo Mwenyezi Mungu ametukadiria sisi kukanyaga ardhi hii. Kwa macho msikiti mdogo, lakini ndo makawanda ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda almasajid ni msikiti, na misikiti yote dunia nzima ni sawa bin sawia. Leo ukitoa sadaka hapa au ukitoa hutuba katika msikiti mdogo kama huu, basi malipo yake ukaenda kutoa msikiti wa gypsum, msikiti wa tiles, msikiti wa kadha, malipo ni yale yale tu. Misikiti yote ni daraja moja, isipokuwa misikiti mitatu tu. Mpaka Mtume sema la yashuddu rihal illa bithalatha, haifungwi mizigo kukusudia i'tikaf isipokuwa ndani ya misikiti mikuu mitatu. Hiyo ndio tofauti. Akasema fahuwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Akasema nao ni msikiti mtukufu wa Maka. Huu msikiti wa Maka zamani ulikuwa ukiitwa Bakka, baadaye ukaitwa Makka, na huu unaitwa Baitul Atiq, huu unaitwa nyumba kongwe. Na pale Maka ndo senta ya dunia nzima. Hii ardhi kabla haikutandikwa ilikuwa ni maji pote hapa, na mwanzo wa kuanza ardhi Kilianza kipovu pale Maka pale. Kipovu kile kikaa kinakuwa kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, ndo ukuaji wa ardhi mpaka ikamea kila pahala, ikawa inacheza waljibala autada, na Mwenyezi Mungu akaiwekea aqwataha, nguvu zake milima. Na pale Maka pale ule msikiti ule ndo nyumba ya kwanza duniani kabla ya nyumba zote, na ndo msikiti wa kwanza, kwa sababu hata mzee Adam alifanya hija, kwa sababu wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Hii ardhi kwetu sisi yote imefanywa ni msikiti. Kwa hiyo msikiti wa Maka ulianza kuitwa msikiti kabla hapajajengwa msikiti, na hata Masjidul Aqsa ulianza kuitwa msikiti kabla hapajawa msikiti. Na hapa lishakuwa jengo la msikiti huu, hata ukivunjwa baadaye kikabakia kiwanja, basi huruhusiwi kuingia hapa na viatu. Tayari pashakuwa pahala patakatifu mno. Kwa hiyo alikuja Jibril alayhi salam na wenzie wakachola ramani pale Maka pale kwamba hii ndo itakuwa haram Makka baadaye. Kwa hiyo Adam siku anakuja kuhiji ndo siku Saina Habil aliuawa na Qabil, alikuwa hija mzee yule, wakaweka ile ramani ya msikiti. Ndo maana baba yetu Ibrahim kipindi anatoka Babil mpaka akaingia Egypti, baadaye anatoka Egypti na mkewe Sara akiwa na Hajir, akatokea kwanza hapa Harran, kuna mji unaitwa Harran. Akawa Sara amepata kijakazi wake jari ambaye ni Saida Hajira. Sasa baadaye kumpa uzito mama Hajira, alikimbia naye pahala ambapo katika ardhi falatin, ardhi ya jangwa, ardhi kame, la jalisa wala anisa wala sharika, pasipokuwa na mtu wa kukaa naye, pasipokuwa hata na redio wala jirani, jangwani. Hapo yuko na Saida Hajira akiwa na kitoto Ismail kikiwa radhia alayhi salam. Alimwacha mkewe jangwani, na mke alimuuliza, ma'man tarakna ya Ibrahim, unatuacha na nani hapa? Unatuacha na nani hapa? Kisha akamchukua mwanae Ismail kumweka katika kifua chake, ambia idhan lan yudhayyana Allah, wallahi Mungu hatotutupa kama si tumeachiwa Mungu. Nabii Allah Ibrahim alilia hapo, ana umri karibia miaka 100 na asema rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, lakini akasema inda baitika almuharram, ninaiacha familia yangu jangwani, pahala ambapo hakuna hata mmea wa matunda, lakini mbele ya nyumba yako tukufu, hapo bado ulikuwa si msikiti hapo. Kwa hiyo hii ndio Baitul Atiq, msikiti wa kwanza. Na nyumba huwezi ukajenga mpaka iwepo ramani. Kwa hiyo ramani aliandaa Sayyidina Jibril. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim. Yeye Ibrahim na mwanae Ismail alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam, wao walikuja sasa kunyanyua kuta kuujenga msikiti ule. Walivyoujenga ule msikiti, baada ya miaka 40 kupita, akaenda Palestine na mwanae Ishaqa alayhima wala nabiyina salatu wassalam, na wao wakaweka ramani ya Masjidul Aqsa. Baadaye Nabii Allahi Daudi ibn Aisha na mwanae Suleimani bin Daudi nao wakaja kuunyanyua ule msikiti wakaujenga Baitul Muqaddas. Na msikiti wa mwisho aliujenga Mtume Muhammad, ambao huu ni msikiti wa Madina huu. Sasa ukiswali pale Maka unapata 100,000 daraja, daraja 100,000. Hata mujawirina, hata mtu kuwa jirani na Maka tu ni dili kwake kwa maisha ya kiakhira baadaye. Na ukienda kuswali Baitul Muqaddasi unapata daraja 500. Ibn Bazari anasema mpaka 1000 unapata.
Lakini ukiswali msikiti mtukufu wa Madina unapata daraja 1000 na pale daraja 100,000 na huku daraja 500. Kwa hiyo Mtume asema watu wakusudie kuitembelea hii misikiti, kwa sababu hii misikiti ukiitembelea ina ayati llah, ishara, ina ayatu mar'iyati, aya za kuona. Kwa mfano leo ukifika Masjidul Aqsa pale unaliona Kubaatu Miraj, ukifika unaliona pale, hata sasa hivi ukienda. Lakini ukifika pale unaona atharu qadamu nabii sallallahu alaihi wasallam, unyayo wa Mtume Muhammad uko pale. Lakini pia ukipita pale utaona Sakharatu Sharifa. Hili ni jiwe, ukilitizama na haraka zako limeganda hili jiwe hili. Lakini wanawachuoni kama huyo Ibn Abazari asema halijaganda lile jiwe, ila limesimama kwa ncha ndogo sana lile jiwe lile. Limesimama kwa ncha ndogo sana lile jiwe lile. Kwa hiyo wengine wanasema limeganda, lakini limesimama kwa ncha ndogo. Na mpaka leo duniani kuna vita vinaendelea, mapambano makubwa ni kuupigania huu msikiti wa Masjidul Aqsa huu. Israeli na Palestine. Waisraeli Mayahudi tu hawana dini, wanaung'ang'ania msikiti, wanataka nini? Kwa sababu huu msikiti, na kuna kipindi walipigana ikawa Palestina wamechukua nusu, Israeli wamechukua nusu, lakini Mayahudi walikuwa wamechukua huu upande wa zile alama za Allah, kwa sababu ukikaa zile pande za ishara za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, hata uwe mwanga utakachoomba Allah anakupa. Ndio maana anaung'ang'ania msikiti ule. Na wanawachuoni wanasema ule msikiti utakuja kurudi mikononi mwetu siku moja, lakini kurudi kwake itakuwa ni katika ishara kubwa za siku ya Kiyama. Ule msikiti utarudi mikononi mwa Waislamu. Kwa sababu duniani hii tunatawala zamu kwa zamu. Mwanzo kabisa walitawala makafiri, kisha tukapiga chini, tukatawala sisi Waislamu, tukatawala zama za Suleiman bin Daudi, zama za Iskandari, Dhulkarnaini, Alexander. Hivi sasa zamu yao sasa. Hizi sasa ni zamu yao. Ndio maana unakuta wanahodhi mambo makubwa hivi sasa. Ndio maana nikasema Allah katuleta, tumekuja hapa. Utafikiri tupo kijijini, msikiti ulivyokuwa mdogo, lakini angalia pembezoni bonge la mkanisa kweli kweli. Hivi sasa ni zamu yao. Wala taqumu saa, Mtume asema hakitosimama kiama hata zibakie siku hizi, hatta yab'atha Allahu rajula yuwati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi adla aljabaha a'naqa al-anf mush akhtafa al-anf. Hakitosimama kiama mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amtumilize mtu mmoja, jina lake kama mimi, anaitwa Muhammad, na jina la babake kama jina la babangu mimi, anaitwa Muhammad Abdullah. Tawil alqama, atakuwa ni mrefu mtu huyu, wa sumra, atakuwa mzuri, atakuwa adla aljabha, zile nywele za kushuka hivi, a'naqa al-anfi, pua yake itakuwa ina mfupa, sio ile akhtafa al-anf, pua zilizobonyea hivi. Lakini pia mtu huyu hatokuja kwamba ni malaika au ni nabii, atakuja kaduati almuslimin, kama walinganizi wa Kiislamu tu. Atakuja kama kina Dr. Sule, atakuja kama mashekhe wengine, lakini ataikuta ardhi imejaa fisadi, yamlaul ardha adalan wa ihsana. Hapo ataijaza ardhi uadilifu na wema, na atakuwa fasila alkalam, atakuwa fusha, ni mfasaha na ana kipaji cha kushawishi. Atawakuta watu ni wanyama, lakini umma utarudi katika tauhidi, na huyu atakuwa Mkuraishi, na huyu ni Imamu Mahdi el-Muntadhir. Imamu Mahdi akija, tutakuja kuukomboa kwa mara nyingine ule msikiti, kwa sababu Masiha Dajjal atakuwa amefanya mambo mengi, ameiharibu dunia, amefanya vurugu nyingi kabisa. Masiha Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza sifa za Masiha kwa kifupi, asema fahuwa shabun qawiyun. Masiha Dajjal kwanza ni binadamu, Si ibilisi, lakini ni kijana, lakini ana nguvu za ajabu kweli kweli. Jicho lake moja chongo, si kwamba ana jicho moja, ana macho mawili. Ni binadamu, lakini ana nguvu. Wamahu jannatuhu wa nar, lakini atakuja na pepo, atakuja na moto, atakuwa na rehma, atakuwa na adhabu, atakuwa na chakula chake, atakuwa na maji yake. Tena Mtume asema watakao msapoti kuja naye na kumfagilia au Mayahudi. Na Mtume hapo asema wallahi latatabi'annahum shibrin bishibrin wa dhira'un bidhira'. Wallahi na hapa mtawafuata, mtawafagilia, mtawakubali kweli kweli watu hawa, shibri kwa shibri. Mpaka Mtume mwisho wa hadithi asema hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge, na nyie Waislamu mtazama, hata waking'atwa na nyie mtaona ngoja na sisi tung'atwe, ndo ujanja. Mmoja akauliza, wakina nani hao ya Rasulullah? Au Mayahudi? Asema aya, kama si wao ni kina nani sasa? Angalia leo tulivyowafuata Mayahudi. Hapa tulipo unakuta mtu ana t-shirt lake lina picha la Myahudi mcheza mpira. Mabinti zetu wanasuka nywele staili ya Myahudi mmoja anaitwa Rihanna, Allah ampe hidayah. Hatupinduki, tumewafuata. Sala zitatupita, mpira, kwa sababu mechi ya Mayahudi inacheza huko. Mtawafuata sana hawa, na hawa ndo watamleta mbaya wetu kuja kukufurisha watu. Huyu bwana Khalif Tu'raf, cha mwanzo akija duniani anatafuta umaarufu, anatafuta kiki, kwa sababu nenda kinyume na watu utajulikana. Miongoni mwa kiki zake, dakika moja tu unasikia kashaenda Marekani sasa hivi, na hujui katumia usafiri gani. Yaani watu wa Marekani, bwana tunaye Masihi Dajjal, tayari kasharudi Tanzania sekunde hiyo hiyo. Ana mambo ya ajabu, mpaka Mtume asema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara qaumahu min fitnati almasiha dajjal. Hakuna mtume hata mmoja Mwenyezi Mungu alimtuma katika dunia ila katika mimbari yake alikaa akafungua muhadhara kamili akiwaonya watu wake kutokana na mtihani mkubwa wa Masiha Dajjal. Kwa hiyo Nabii Nuhu alitoa hii khutba, Nabii Ibrahim alitoa khutba hii, Nabii Yunus alieleza, kwa sababu ni kiumbe kinatisha. Kwa sababu Mtume anasema ma min khalqin min adami ila qiyami saa, haijai kutokea kiumbe mtihani mkubwa katika hii dunia. Hamana ondoa pembeni, Karuna ondoa pembeni, Firauni cha mtoto, hajawahi kuja mtu ni tishio duniani kama kiumbe anaitwa Masiha Dajjal. Huyu alikuwa tishio, pamoja anajulikana kuja kwake ni zama za mwisho, lakini ule utisho wake kila mtume aliwaonya watu wake. Nuhu jamaa anaweza akaja sasa hivi ujue, ili kuwatahadharisha hofu yake. Ndio maana katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba pia alikuwa akijikinga na kiumbe Masiha. Alikuwa asema la tada'anna, usiache kila baada ya tashahudi kuomba mambo manne. Anamwambia sahaba wake, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya mamati wa min fitnati al-masiha dajjal. Usiache kuomba dua hii ya kiumbe kama huyu. Nawas bin Sam'ani anasema hutuba ya Mtume aliyoitoa Ijumaa kuhusiana na bwana huyu, alivyoingia staili kwenye mimbari Mtume, ishtaddat ghadhabuhu, kwanza kama alikuwa ataka kuondoka na mimbar, hasira ziliongezeka, alikuwa very serious Mtume. Wa ala sautihi, na sauti ilikuwa kali hatari. Ihmarrat wajhuhu, uso ukawa mwekundu kweli kweli. Kaannahu yundhiru aljaish, utafikiri alikuwa akiongea na askari Mtume. Mmenisikia? Alikuwa akiongea akasema mpaka ile hutuba ilituogopesha. Sahaba Nawasi anasema, na yeye wakati wanawasimulia tabiina nao waliogopa kama wao walivyoogopa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka asema laqad dhananna annahu qad dakhala fi taifati almadina, mpaka tukasema au jamaa kishaingia Madina. Kwa hiyo kila mtu akikaa nyuma ya msikiti anasogea mbele, labda pengine kishaingia. Mtume leo kaja kivingine.
Na ninavyosema hii hutuba yangu ya Ijumaa hii, sijui kama tutamaliza hii hutuba huyu mwamba hajatokea, kwa sababu haikumakinika Mtume atamaliza maisha hajatokea huyu bwana. Ni ishara ya hatari kweli kweli hii, kwa sababu atatufitinisha sana Masiha Dajjal. Na wala leo hatumzungumzii Masih, tunazungumzia ishu ya msikiti. Leo tuko Babul Masajid, ni nukta nukta tu tunapita. Nukta zake huyu bwana atakapokuja, kwanza atakuwa na pepo yake na atawaingiza watu peponi, na atakuwa na moto wake. Na Mtume amesema usoni mwake ameandikwa ya kafir. Hapa kwenye paji la uso ameandikwa kafir, ili tupate kumjua. Lakini atakuwa na chakula chake. Hii dawa hii wanaosema mashekhe, Allah mfanyaji, kaumba mbingu, wa yunazzilul ghaith, Mungu anateremsha mvua, atakuja kufitinisha haya mambo, kwa sababu hiyo mvua yenyewe atasema wesama famtir, sio biidhnillah, biidhni, we mbingu lete maji hapa. Basi muda huo huo mvua inanyesha. Utasema nini we shekhe? Hii ardhi atambia fambutu zira, toa mimea. Asa hivi sitaki mahindi, lete madini. Basi ardhi, Mtume asema itatoa madini, almasi, lulu, yakutu, kila kitu, na hakuna kijiko cha kukusanya, yote itamfuata kama nyuki wakienda katika mzinga. Atawapa watu maisha ya utajiri, atawapa watu neema za kila hali Masiha Dajjal. Na usipomkubali anakuua hapo hapo. Atafitinisha umma, watu watartadi, dunia itachafuka sana. Fayakhruju rajulun mu'min, atatokea mtu mmoja muumini, atamfuata Masiha. Anakutana na wale askari zake, ambia hal tu'minu bi, wewe unamwamini mpaka unamtafuta Masiha? Ambia amini, muamini, kwani Mungu wetu ana jicho moja? Watamtandika nusu wamuue. Wanasema huyu Dajjali alitangaza mtu yoyote asiuawe mpaka afike mbele yake akamkufurisha. Falaqiya mahu, anakutana naye bighairi tarjuman. Masiha ambia aya, we mujahidina unasemaje? Huyu ni mtu mwenye imani ya sawasawa, Mtume kamtaja. Hatuminu bi, unaniamini mambo yangu? Ambia ah, sikuamini mimi. Uniamini mimi? Daa bil minshar, anasema hebu leteni msumeno. Iti bil minshar, ule msumeno wa kukatiwa mbao, anakatwa Muislamu wa zama hizi. Fafudhi al minshar fi mafriqi ra'sihi, unawekwa msumeno katikati ya kichwa cha yule mtu. Fashaqahu hatta yaj'alhu nisfain, anampasua mpaka zinakuwa pande mbili, kipande huko kipande huko, na sote tunashuhudia mtihani mkubwa sana. Kisha anamuita tawakaf, stand up, simama wewe. Mtume asema unakuta mguu mmoja unakuja na kipande cha pili kinakuja, mpaka vinaungana, mpaka anakuwa mtu kamili. Waliokuwa pembeni asema acheni mambo yenu bwana. Haya, huyu kama si Mungu atakuwa nani? Nani anaweza kuyafanya hivi? Watu wanamwamini, anawaingiza peponi. Na unaona pepo sundudisin wa istabraqin, watu wanaingia peponi, pepo inanukia. Unaona mlangoni kuna malaika wake Radhwani yuko pale. He, mambo yamekuwa hivi? Naam. Kisha yule muumini akimhuisha anaambia ushaniamini hujaniamini baada ya kukurudishia roho. Yule muumini anasema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, yani imani ndio imezidi kuongezeka kwamba we mwongo, na Mtume kashatutahadharisha we utakuwa fitna sana kwa watu, mi sikuamini. Ala, anampasua kwa mara ya pili. Kisha akishampasua mara ya pili anamhuisha tena, ambia hapo unasemaje sasa? Ushaniamini hujaniamini? Ambia wallahi ma zadatu illa, yani kila ukinifanyia hivi we mwongo. Mtume kashasema tukupinge, Mtume kashasema wamahu jannatuhu wa nar wa naruhu jannatullah wa jannatuhu narullah. Mtume kasema pepo yako we ni moto wa Mungu, we huna pepo, na moto wako we ndo pepo ya Allah. Mtume alituambia tukubishe wewe ili utukamate ututie motoni, we nipeleke motoni mwako niingie peponi. Ambia walidaka hai, wazazi wako wewe wako hai? Ambia wote wamekufa, baba na mama, twende makaburini mwao. Akifika anamuita babako na mamako, wote wanafufuka. Unamkuta.
Huyu marehemu babangu kabisa, huyu mamangu. Utasema nini hapa? Ikiwa imani ya sukuma twende, wallahi utoboi Muislamu. Lakini babako anakuambia we mujahidi na gani, mbona we usikii? Sikio halipiti kichwa, huyu Mungu muamini. Angalia sisi katuweka kaburini na sasa hivi tunaenda peponi, muamini mwenetu. Maana ya kuitwa Dajjal, maana yake ni muballigh kathirul kadhibi. Maana ya Dajjal ni muongo kupitiliza. Huyu bwana ni muongo. Maana Kiarabu kumuita mtu muongo ambia Dajjal, muongo we, lakini Dajjal muongo sana huyu, kathirul kadhibi. Huyu muumini asema hapana, hata unifufulie Mtume Muhammad mimi sikuamini. Na ni muongo kweli, kwani wale wazazi wako kweli mashetani wawili kafufua mbele yako kukubabaisha. Sasa hapa atakasirika, atamchana tena huyu muumini kichwa chake. Mwenyezi Mungu atamjalia miujiza huyu muumini, kichwa kitakuwa kigumu kama chuma. Kwa hiyo ule msumeno utakuwa haukati ule msumeno, anafedheheka. Kwa hiyo atakasirika. Akishakasirika atasema ikdhifuhu finnar, mpelekeeni motoni. Sasa unafunguliwa moto, narun tataajjaj, moto unanguruma. Ukishanguruma ule moto, muumini watu ambia unaenda kuangamia, ambia wacha niangamie. Kweli anaingizwa katika moto mkali ule, lakini hatua ya kwanza, hatua ya pili, anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa ni moto kini macho tu, lakini hakika yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni kazi za Masiha Dajjal. Na atakaa na sisi siku ngapi? Mtume sema 40 yauman, siku 40 tu ndo atafanya kufuru zote dunia nzima. Maana ataenda kila pahala, ila atashindwa kuingia Maka na Madina. Akasema ndiyo siku 40 tu, lakini hizo 40 zake itakuwa yaumun kasanatun wa yaumun kashahar wa yaumun kajumaa wa yaumun kasairil ayyam. Itakuwa siku yake moja ni sawa na mwaka mzima, na siku yake ya pili itakuwa mwezi mzima, na siku yake ya tatu itakuwa kama wiki, na siku nyingine 37 zitakuwa siku kama za kawaida. Hapo ukipiga mahesabu unapata kama siku 400 na siku za kuhesabu. Atakaa na sisi, si ndogo hizi, ni hatari kweli kweli hizi. Mtume akasema wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana fa uhajij, msiogope hivi sasa kama atakuja na mimi nipo pamoja na nyinyi, mimi nitamzuia, nitamkomesha hayo mambo yake. Lakini wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, kama atakuja sasa hivi na mimi nishakufa, fa kullu mri'in fayuhajij nafsa. Sasa hapo kila mmoja atajua jinsi ya kuiokoa nafsi yake. Huu ni mtihani mzito. La an as'ala Allah an yakuna khalifata almuslimina yawma idhin. Lakini Mtume kaomba dua akasema, namuomba Allah Mwenyezi Mungu awatizame waumini siku hizo. Kwa dua hii ya Mtume Muhammad, yoyote aliyokuwa muumini wa sawasawa hatopatwa na shari za Masiha Dajjal. Na akasema waman adraka minkumul masiha, yule mtu ambaye atakuwa amekutana na yule Masiha Dajjal, sio ukimbie, huwezi kupambana naye kwa mbio zako, falyaqra bi awwali fawatihati suratul Kafi, basi ukiona amekutokea soma aya za mwanzo 10 tu za suratu Kafi, na hii ni suratu Jumuiya hii. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Hivyo soma aya 10 hizi ujue Qur'an ni munjiyati shughuli ukiwa hujazihifadhi aya hizi. Kwa hiyo kupitia jambo hili atatesa watu, atakufurisha watu, kisha Nabii Allah Isa atashuka katika mbawa za malaika. Akishuka ataoa, alafu atakwenda kukutana na Imamu Mahdi al-Muntadhir. Kwa hiyo Masiha Dajjal atafanya yake, kisha Masiha Isa bin Maryam ataenda kuungana na Masihi Imamu Mahdi Muntadhir, hapo ambapo Mtume asema hakisimami kiyama mpaka Mungu amlete mtu huyu Mahdi Muntadhir. Leo Mahdi wengi wamejitokeza, mwingine akatokea sijui Mkuranga huko asema yeye ni Mahdi Muntadhir. Mahdi ni Mkuraishi, si Mzaramu, si nani wala Mchaga. Mahdi Muntadhir wengi wamedai sana. Masir katokea, Saudia katokea. Huyu bwana Mtume sifa alizozieleza ni hizo. Anaitwa Muhammad ibn Abdillah Atakuwa mrefu, mzuri, mcha Mungu, mwenye ulimi uliokuwa fasaha sana, na atauweka umma hivi. Kisha akikutana na Isa ibn Maryam, pataswaliwa pale haram pale, pakishasaliwa pale, pataadhiniwa, pataikimiwa, pakishakimiwa, yantadhiruna man yuammihim, wakimsubiri nani atawasalisha wenzi wake. Imamu Mahdi ni mtu mutawadhi, ni mtu anajishusha sana, hapendi hata mambo ya uongozi. Ataambia Imamu Isa, ataambia Sayyidina Isa, basi tangulia, taqaddam, tuswalishe. Lakini Nabii Isa asema ummati Muhammadin imamukum minkum, ummati Muhammad siwezi kuwasalisha, imamu wenu atokamane na ninyi wenyewe. Hapo atapita Imamu Mahdi Muntadhir, atasalisha. Baada nsarafu, baada ya kumaliza sala, kutakuwa na mazogo nje, jamani, jamani, watu vipi? Ambia anakuja Masiha Dajjal kuuvamia msikiti mtukufu wa Maka, uwe chini yake. Kisha akishauteka anaenda kuteka msikiti wa Palestina. Kisha akishauteka msikiti wa Palestina anakuja kuchukua na msikiti wa Madina. Hapo Mtume anasema atasimama Isa na Mahdi Muntadhir alayhima salam, wakijipanga sufufu na wakiwapanga Waislamu, nao watatangulia kama majeshi wawili, wataenda kupambana na kiumbe hiki mpaka atamalizika huyu bwana, ili asiiguse hii misikiti hii. Kisha baada ya hapo msikiti utarudi mikononi mwetu sisi. Kwanza watu wataanza kukataa pesa. Mtume anasema ukiona kipindi watu hizi shilingi, ukimpa mtu mshagombana, ujue ni dalili ya kiyama. Wengine wanasema ni ukhalifa Umar ibn Abdul Aziz, watu walikinai sana. Ukimpa mtu zaka asema mimi mwenyewe nina mwaka wa pili sikutoa. Wengine wanasema ni hichi kipindi Isa atakaposhuka watu watakataa pesa. Kimpelekea mtu milioni 10 mtaji, ambia mshagombana, wewe kesho kutwa tunakufa, unanipa dunia saa hizi. Ukiona watu washaanza kukataa pesa, alama ya kiyama. Ama Mayahudi sasa, Mtume anasema wala taqumu saa hatta yuqtalu lyahudi, kiyama hakisimami mpaka Mayahudi wote dunia nzima wauawe. Tutawaua kipindi hicho Mayahudi hawa mpaka Mtume asema hata jiwe litamuita mtu, litambia we Muislamu njoo hapa, nyuma ya jiwe kuna Myahudi kajificha, njoo umuue. Wakishauawa Mayahudi wote, Baitul Maqdisi au Baitul Muqaddasi itakuwa ni zamu yetu. Lakini hapo dakika yote ile kiyama kinasimama, ndugu zangu wa Kiislamu. Na kiyama hakisimami mpaka watu wema wote waishe. Maanake baada ya kufa kiumbe huyu, umma mzima watu watakuwa wacha Mungu wote. Utatokea rihi, upepo mzuri. Huu upepo utakuwa unawanyakua watu wema tu, ukiunusa tu. Mpaka Mtume asema mtu ataukimbia, maana itakuwa ni mwaka wa maustadhi na waumini sasa. Maana mtu ule upepo atakimbia, akikimbia mpaka kwenye pango akijificha pale, akivuta hewa, yani ule upepo akikimbia kwenye pango kujificha, unaingia wenyewe kwanza ule upepo. Ukishum tu kidogo ushaondoka. Kwa hiyo watu waumini wanakufa, wanakufa, wanapotea, wanapotea. Kisha mwisho kabisa wanabakia waovu watupu. Kisha bakia waovu watupu, hapo itatokea sauti tamu, sauti nzuri, sauti ya maliwazo kama kinanda fulani hivi. Basi watu watakuwa wanaliwazika na mziki ule, wale wanaopenda miziki. Anasema mpaka yule mtu ambaye anachunga yuko porini, kachoka, kalala chini ya mti, atasikia raha ya kamziki kale mpaka katamuamsha. Kakishamuamsha atakuwa ana tamayul kidogo, anayumba yumba, anaanza kuchezesha mguu kidogo, kisha mwili anaanza kufurahia. Lakini kadri muda unavyokwenda, dunia wanazidi kufurahia mziki ule, unazidi kuongezeka spidi spidi spidi, mpaka inakuwa kero, mpaka unapasua matumbo, mpaka unapasua ubongo, unatoka masikioni. Kumbe Sayyidina Israfil kashaanza kufanya mambo yake. Hapo ndo kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kitabu Bulughul Maram anasema hakitosimama kiyama mpaka watu waanze sasa kujibahi msikitini, mpaka watu waanze kujibahi msikitini, mpaka watu waanze kupigana misikitini, mpaka vurugu zianze ndani ya misikiti na kuto kuijali misikiti. Mlango wa mwanzo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tumeamrishwa sisi kuijenga misikiti.
Sio pembezoni mwa miji, katikati ya mji, na ipambwe na inukizwe sana. Yaani sheria inataka misikiti iwe mizuri kuliko nyumba zetu za kuishi. Nitoe kisa cha muda umesogea sana, lakini kinachotakiwa misikiti hii isimamiwe, ipambwe na itunzwe misikiti. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ugeni huu, mwakani inshallah kheri hapa ujengwe msikiti mkubwa sana. Nafikiri mimi ni zamani nilishatembea njia za dawa na tablighi, nilivyopanda kimlima hiki nimepata ramani kama hapa. Nafikiri nishawahi kuja zamani hapa katika masala ya misikiti. Misikiti hii katika mji hapa, zile baraka, zile riziki, zile ndoa za watu. Yaani kwa mfano ukila chakula huruhusiwi kula katikati ya chakula, kul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea, kwa sababu baraka ya chakula inashuka katikati ya chakula. Kwa hiyo ukila katikati ya chakula, chakula chote baraka yake utachukua wewe. Kwa hiyo kula na wenzio wapate ile baraka yake. Basi pia katika mji baraka zote, ndoa zote, kheri zote zinashukia msikitini. Kisha katika milango ya msikiti ndo zinatoka kheri zinaelekea kwa watu. Kwa hiyo pahala pakiwa hakuna msikiti ni hatari kweli kweli. Wallahi ni hatari ya hali ya juu kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhika shatra almasjidil haram. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'dah. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyikum. Nichukue fursa hii kwa kifupi sana kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, tumuogope Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Markazi ya Kiislamu ni Iraq. Iraq ni katika markazi za Kiislamu, ni mji wa historia sana Iraq, na hiyo Kufa na Basra ndio miji ya kielimu. Wanachuoni wengi wameishi Iraq. Imamu Abu Hanifa kaongoza kule na kafilia kule na kaburi lake lipo kule. Sheikh Abdul Qadir Jailani kaburi lake pia lipo kule. Imam Shafi pia naye kapita pale. Kwa hiyo Iraki ni mji wa kiilmu na una historia nyingi. Nabii Allahi Adam wakati anatolewa peponi, Iblis alishuka moja kati ya miji ya Iraki katika mlima fulani fulani, alishukia pale Iraki pale. Alikuwepo mcha Mungu mmoja katika tabiina anaitwa Abul Yazid Bastami. Alikuwa amelala katika usingizi wake, ikawa ni ule usiku bora kuelekea alfajir. Akasikia mtu anamnadia akimbia, ya Abul Yazid, inna lailatin idi nasara, ama usiku wa leo ni sikukuu ya Wakristo, wanamkesha leo. Kwa hiyo amka, nenda kanisani kafanye dawa. Muislamu kuingia kanisani kwa ishu ya dini hakatazwi, kwa ishu ya dini, hoja na kadhalika hakatazwi, lakini kuingia tu kama ibada zao ni makosa. Akaamka katawadha, hakutaka kujua hata nani alimtangazia, nani alimnadia. Fadakhala fi diri nasarani, akaingia katika kanisa lile la Wakristo usiku huo. Alivyofika pale, yule baba yule akamwona Abul Yazid. Alivyomuona yule Abul Yazid akashindwa kuendelea na ile misa yao wanaoendeleza, na wale wakamwambia, ya abatana walimadha la tatakallam, baba mbona huendelezi misa? Akaambia, wa kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun qad dakhala alaina, kuna muislamu kaingia hapa kanisani kwetu, nitaanza nini kusema? Kutizama nyuma, wanamuona mtu lakini hakuwa na athari yoyote ya Uislamu. Wakamuuliza, kaifa araftahu annahu rajulun Muhammad, umemjuaje? Akasema, mimi nawajua anna rajulan muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana alama za kusali hawa ndo nawajua. Akaambia, ya rajulun muhammadiyun ukhruj min huna, E bwana, toka, sisi tunafanya ibada zetu. Yule tabiina akasema wallahi lan, umeiona herufi ya lani hiyo, mkazo mzito, lan nakhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Allahu akbar! Mimi hapa sitoki mpaka Mungu aamue, ima mimi au nyie, na ndio mbora wa kuamua jambo. Ndio asema ala anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mawalii wa Mungu hata wape notisi ya kupasua mbingu na ardhi, lan yatazalzal, hawatetemeki, kwa sababu walikuwa akisema Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndio malengo yetu, hatuna malengo ya dunia. Mtume ndio kiongozi wetu, katiba ya maisha yetu ni Quran, na kufa njia za Mwenyezi Mungu ndio kiu yetu na shabaha yetu. Mtume asema hakuna atakayetamani afe kisha awe hai au afe tena au awe tena kama atakayekufa sabilillah, qatala au qatil, fadhila anazoziona kwa Allah. Ikabidi atafute njia ya kummaliza, kwa sababu anakuwa exchange na mtu mmoja. Akaambia basi endelea kukaa, lakini sanwajihi ilaika asila, sisi tutakuletea masali yetu, fa inna jabta laha, ukiyajibu hayo masali sallamta, umesalimika, wa illa, usipojibu masali yetu, takhruju baina aidina mahamulan qatila, takutoa tukiwa tumekukata vinyama vipande vipande hapa. Man huwa alwahidu alladhi la thaniya la, yupi mmoja asiokuwa na apili yake? Akasema qul huwa Allahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad, yeye Allah ni mmoja. Wathani alladhani wathani alladhi la thalithuhuma, je, mawili asiokuwa na tatu yake? Asema waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili. Wathalithu allati la rabi'ahuma, matatu yasiokuwa na nne yake. Asema adharu Musa ma Khidrin, nyudhuru za Musa ilivyoandamana na Khidri. Warabia, na mambo manne yasiokuwa na tano yake. Akaambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa hiya taurati wazaburi walinjili walfurqan, vitabu vinne vilivyoshushwa kwa mitume. Matano yasiokuwa na sita yake, as-salatu maktubati likulli yawmin wa hiya as-subhi wadh-dhuhri wal-asri wal-maghrib wal-isha. Sita isiyokuwa na saba yake, alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Mambo saba yasiokuwa na nane yake, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, aliumba mbingu saba kwa kutabakiana. Vitu nane visivyokuwa na tisa yake, asema yahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamania, hamalatul arsh. Vitu tisa visivyokuwa na kumi yake, akaambia ayatu Musa tisa, miujiza ya Nabii Musa ile ilikuwa tisa, ile chura, bakora. Mambo gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akaambia manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja atapata 10 mfano wake. Wama huwa kabru alladhi sara lisahibihi, kaburi gani lilitembea na mtu wake ndani? Akaambia sio kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim, ni yule chewa alommeza Yunus 40 yauman, akawa anatembea kama kaburi lake. Akaambia maswali yetu ya mwisho mwisho sasa, ma shia alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu Mwenyezi Mungu kaviumba havina baba wala mama, na kama vina baba havina mama, na kama vina mama havina baba. Ni vitu gani? Akasema Sayyidina Adam naqat Saleh wa qabsha Ismail. Huyu ni Adam, hana baba wala mama, katokea peponi. Ngamia wa Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini. Kondoo alokuja kumkomboa Nabii Allah Ismail hana baba wala mama, naye katokea peponi. Ama vyenye mzazi mmoja ni Adam, ana baba yake ni Adam, hana baba wala mama. Ama vyenye mzazi mmoja ni Hawa, ana babake Adam, hana mama. Ama Isa ana mamake Maryam, hana baba. Full stop. Akaambia sawa, lakini kuna masali mengine. Ayu shay'in tatanafasa wala ruha fihi, kitu gani kilitoa pumzi hakina roho? Akaambia wasubhi idha tanaffas. Na sali la mwisho ili wamuue, Wakaambia ma hiya shajara, kuna mti mkubwa wenye matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani lina matunda matano, na hayo matunda matano yanagawanyika makundi mawili, thalathatu fi dhilli wa thani fi shamsi, matunda matatu yapo kivulini, mawili juani. Ma hiya shajara, tueleze mti gani huu? Akamwambia hadhihi shajara hiya sana, mti mkubwa utakuwa mwaka, branchi 12 au matawi 12 ndo miezi ya huo mwaka, na kila jani lenye matunda matano, na kila jani au kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi sala tano za kila siku. Matunda matatu yaliokuwa kivulini, napata salatu maghribi wal isha na salatu subhi. Wathani fi shamsi, na matunda mawili yaliokuwepo juani ni wakati huu wa dhuhuri pamoja na al-asr. Akamwambia basi ushafaulu. Akamwambia na mimi nina swali moja, we kama pasta, kama kiongozi, umjadala ndani ya kanisa Iraq, swali moja tu mimi nataka. Ambia eleza. Akamwambia ma huwa miftahul janna, na mimi kama Muislamu niambie ufunguo wa paradise ni upi? Ufunguo wa pepo. Hilo tu tushamalizana. Kwa hiyo watu ambao si Waislamu bil hikma kuwafanyia dawa ni muhimu sana. Siku zote panapokuwa na batili, Mwenyezi Mungu alikuwa akipeleka dai. Lazima tufungue midomo. Hata hizi jaula zipitisheni hizi. Wallahi mkizipitisha pitisha hizi jaula utakuta hata makanisa yanafungwa. Siku ile Ilala Kota Mchikichini tulikuwa tukipitisha jaula, baa zikafungwa. Kwa sababu panapopita jaula hata adhabu siku 40 husimamishwa, mabalaa huzuiliwa, batili zote hufungwa, lakini watu wafungue dawa. Angalia Abal Yazidi kitambo kidogo, pasta kashindwa kujibu swali moja, mpaka ambia ara na wewe umetutia aibu wewe mzee, wewe umemuuliza maswali yote, wewe unashindwa moja. Ambia mimi sijashindwa na kuogopeni nyinyi wafuasi, wallahi nikijibu hamtokuja hapa kanisani. Ambia mueleze, wa nahnu waraaka, sisi tuko pamoja na wewe. Asema imma miftahul janna huwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hii ndio funguo ya pepo. Wote wakaslimu, pakaadhiniwa yeye ndio imamu alfajiri. Mpaka leo msikiti huu Iraki upo. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Sisi kwetu kijijini Tanga, kumaliza maneno yangu, kuna pahala panaitwa Umoja. Kuna madrasa nilikuwa nikisoma mimi, imegeuzwa kuwa msikiti. Zamani ilikuwa baa ya kunywa pombe, vilabu. Kwa hiyo usishangae Sheikh Haidar, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu usione wivu, jumba lile kubwa pengine likaja kuwa msikiti. Tusemeni amin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب ولا جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين